Tukiachana na hayo ya Kwale, tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC imetoa wito wa ushirikiano kati ya tume hiyo na wananchi ili kukabili visa vya ufisadi humu nchini. Wakizungumza katika kaunti ya Nandi wakati wa uzinduzi wa warsha inayolenga kuhamasisha umma kuhusu njia za kukabiliana na ufisadi, maafisa wa EACC walieleza haja ya ushirikiano zaidi. Wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa tume hiyo kanda ya North Rift, Charles Rasungu, wamesema ipo haja kwa wananchi kupata ufahamu wa kutosha kuhusu namna ya kushirikiana na tume hiyo.
Vile tujuavyo sisi wote, prevention is better than cure. So badala tungoje mpaka ufisadi ingie, lazima tusemesane ndio tuzuie isiingie. Hatufai kungoja ufisadi itendeke, lazima tukue proactive ndio mambo ya ufisadi yasiingie katika muungano mwetu.
We can be able to investigate these matters of corruption, and also we can be able to educate the public on the punishments as regard these menace of corruption.
So sio eti kwa sababu Nandi imemulikwa kwa sababu tuko na ufisadi mwingi. Hapana, ni nafasi ya kuhamasisha, ni nafasi ya kuelimishana ili kila mmoja wetu achukue jukumu.